Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakuinua peke yako uliyetupa neema asubuhi ya leo katika damu yako mwana wa majeshi Yesu Kristo, tukiomba na kuamini Bwana, na tunaalika Roho Mtakatifu karibu katikati ya ibada hii katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wiki hii tutakuwa tunashughulika na madhabahu za kila namna ambazo ziko kinyume. Utakuwa unazijua madhabahu na maroho yoyote ambayo hayafai kuyashughulikia. Haleluya, haleluya. Tulioanza nao tangu siku ya kwanza, tukasoma kitabu cha Esther, kitabu cha Danieli, tukafafanua kwa mapana na marefu kwa ajili ya watu wa Mungu. Tukaona walipotegewa mitego ambayo ni sahihi kabisa, zilikuwa zimeshaandikwa ili wauawe, lakini tukaona kitu kilichowasaidia, walienda mbele za Bwana kwa magoti ili kupindua na kubadilisha maamuzi ya madhabahu zilizokuwa zimeinuliwa ili kuwashambulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo hii bado tunaendelea, na jana jioni tulikuwa tunaendelea kufuta mashtaka ambayo adui ameshtaki mahali ambapo wewe unakuwa huelewi, adui anakuwa ameshambulia, na katika mashambulizi ya adui tunaona ni kwamba ni lazima awe na madhabahu ambayo anaiendea ili kuachilia mashambulizi. Na tukazungumza kwamba madhabahu inalishwa na madhabahu inakumbushwa, na madhabahu kama inalishwa ujue inaweza kawa na njaa, na madhabahu kama ina njaa haiwezi kuleta majibu, na madhabahu inakumbushwa, na ujue isipokumbushwa ina uwezo wa kusahau kama haikumbushwi. Inakumbushwa kwa namna gani? Madhabahu za upande mwingine wa pili, ama madhabahu hii ambayo ni ya Yesu Kristo, nayo isipokumbushwa, nayo isipoheshimiwa, nayo isipoabudiwa na kupewa heshima, majibu yanakuwa mbali na inanyamaza, hauwezi ukasikia inasema kitu gani. Haleluya. Kwa hiyo na Mungu anasema na watu kupitia madhabahu. Mungu anasema na waendea madhabahu, na mahali popote lazima awepo anayeiendea madhabahu ili kwenda kuiuliza madhabahu inasema nini, ili kwenda kuiuliza madhabahu inatakiwa iamue nini, nini haitaki, nini inataka. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu ambao hawaiheshimu madhabahu, na kwa vile ambavyo madhabahu haiheshimiwi ndivyo inavyoweza kutoa majibu sawasawa na jinsi ulivyoisahau kuiheshimu. Haleluya. Na tukaona kuna maombi mengine, yani kuna mambo mengine ni lazima kufunga, yani ni lazima. Na tukaenda kwa mapana zaidi kwamba kuna mambo mengine hawezi ukalinganisha maombi unayoombea chakula na maombi ya mtego uliotegewa. Hauwezi ukaomba maombi sawa sawa na maombi mengine ya kawaida tu, kama unayoombea chakula, kama unayoombea safari. Kama kuna maombi, kama kuna mtego katika safari yako. Tukaona hawa Wayahudi ambao walikuwa wameshaandikiwa waraka kabisa kwamba hawa Wayahudi wauawe. Kwa hiyo walipoandikiwa Wayahudi kuuawa, Esther akagundua kwamba maombi ya kuomba hapa sio ya kawaida. Haijalishi watu wamefunga, haijalishi watu wameokoka ama hawajaokoka. Kinachotakiwa inataka tufunge. Tukifunga tunaweza kutoka kwenye huu mtego. Tukifunga tuna uwezo wa kutoka kwenye hii sahihi ambayo imetiwa na mfalme. Na sahihi yoyote ama mashtaka yoyote unaposhtakiwa wewe unafumbwa, unakuwa uoni. Wanakushtaki nyuma ya mlango. Unaweza ukashtakiwa siku nyingine, lakini unaendelea kutembea na mashtaka. Haleluya. Tukaendelea tukakuta wale watu walipiga magoti wakafunga na kuomba muda wa siku tatu, ndipo Esther anaingia kwa mfalme, ananyoshewa fimbo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo akapata kibali na neema kwa sababu ya kuomba. Hawakwenda kwa waganga kwenda kutafuta suluhu. Hawakwenda kwa wazee wale wa kanisa kwenda kutafuta suluhu. Hawakwenda kwa watu ambao wanaheshima na wasomi kwenda kutafuta suluhu. Walikuwa ni watu wengi waliokuwa wakitangatanga. Walikuwepo wasomi, walikuwepo waliokuwa wanajua kupiga ramli, walikuwepo waliokuwa wanajua kufanya uganga na mambo mengi. Lakini kilichowasaidia, kiliwasaidia kwa sababu Walipiga magoti. Wengi wamepeleka mambo yao kwa waganga, lakini waganga hawana suluhu. Wengi wamepeleka mambo yao kwa watu waliosoma. Wengine wanafikiri pesa inaweza ikawasaidia. Pesa haiwezi kukusaidia wakati ambapo mitego imekuzunguka. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie, nikuoneshe dalili za kutaka kujua kama umeshambuliwa. Lakini leo tutashughulikia mashambulizi ya mauti. Haleluya. Tutashughulika na mashambulizi ya mauti. Ninaposema mashambulizi ya mauti, mauti inaweza ikawa mauti ya kuua roho yako, imani yako. Ikishambulia mauti mahali hapo, unaweza ukajikuta unashindwa kusonga mbele kwa huduma, unashindwa kusonga mbele kwa imani, unashindwa kusonga mbele kwenye kazi yako, unashindwa kusonga mbele kusikiliza neno la Bwana, unashindwa kusonga mbele kuiheshimu madhabahu, unashindwa kusonga mbele kutembea katika nguvu ya imani kwa sababu ya kuto kuelewa ni kitu gani ambacho kimesababisha. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Jana tukawa tumeishia, nikasema nitaanzia neno hili hili. Mauti nyingi, mauti nyingi. Dalili na mambo ambayo ukitaka kujua kama umeshambuliwa na roho ya mauti, roho ya mauti. Haleluya. Dalili ya kwanza nitaka nikwambie, ukilala hata usiku unalala. Ukilala unajikuta unakula vyakula kwenye ndoto, kwenye ndoto. Ni dalili mojawapo ya mitego ya kuangukia kwenye mauti. Mauti tu ya mwili huu. Ukiona unakula kula vyakula mara kwa mara kwenye ndoto, uelewe kama unashambuliwa na hiyo roho. Hii nimezungumza tu kwamba hii katika hali ya kawaida tu, hali ya kawaida tu. Watu wengi sana wameangukia kwenye vyakula. Chakula tu kinateka mtu, anahama imani. Inaweza ikawa ni chakula hiki hiki, lakini mtu ametengeneza chakula kwa namna ya kupitisha, inawezekana kwenye fedha. Watoto wetu huko mashuleni wameangukia kwenye vyakula, wameangukia kwenye vyakula tu. Wanafunzi vyuoni wameangukia kwenye vyakula, wameshaanguka, wamerogwa na wameikana imani yao kwa sababu ya chakula. Mauti inaingia rohoni kwa sababu ya hicho chakula. Alikula chakula cha kawaida tu, lakini mauti imeingia, ameacha kuabudu, amemwacha Mungu wake, wamemuingiza kwenye chakula, yani kwenye masahani ya chips. Ameshaingizwa, amemezwa imani yake, amemezwa utumishi wake, amemezwa na dhambi imeshaingia, hatimaye imezaa mauti. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna ndoa nyingi zimevunjwa kwa sababu ya vyakula. Kuna kazi nyingi zimeharibika kwa sababu ya chakula, kwa sababu watu hawaelewi. Sikia somo hili katika kitabu cha Hesabu 25. Hesabu 25, Biblia inasema hivi. Uone hawa watu waliangukia kwenye vyakula, na vyakula walivyoangukia wakaanguka katika kumtumikia Mungu. Kwa hiyo jilinde sana na hivi vyakula vimebeba mauti. Na watu wengi katikati ya vyakula wanakimbilia tu, hata hawaombagi. Hata ukiangalia huko misibani watu wanakimbilia tu, anachukua chakula yuko kuvamia kula, anachukua maji hata hajaombea yuko kuvamia. Haleluya! Nini? Mauti inaingia. Dalili hiyo, ukiona unakula chakula tu kwenye ndoto, uko kwenye shambulizi la afya, shambulizi ya afya yako ya hii ya kawaida, lakini pili, hata afya yako ya rohoni, ya imani yako, ujue imeshambuliwa. Haleluya, haleluya. Hesabu 25, Hesabu 25 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4, Biblia inasema basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baal-Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Kisha Bwana Na wale wana wa Moabu. Kwa nini walianza kuzini? Walianza kuzini kwa sababu walishiriki kile chakula, na kile chakula wanasema ilikuwa ni sadaka ambayo waliwachinjia, na ile sadaka, bila shaka sadaka inatolewa kwenye madhabahu yao. Waliichinjia ile miungu yao. Walipoichinjia ile miungu yao, kwamba sisi tupo tunaendelea kufanya yale mnayotuagiza, na ndio walioyapeleka kwa wale wana wa Israeli. Wana wa Israeli wakaona kuwategeshea katika vitu vingine hakuna. Haleluya. Lakini nataka nikwambie hivi, soma tena kitabu cha Wafalme wa Kwanza ujue ninapoelekea ili upate kunielewa. Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 13. Kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Akamwambia, mimi nami nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nyumbani mwako kwako, ale chakula akanywa maji, lakini akasema uongo. Basi mtu yule akarudi pamoja naye, akala chakula akanywa maji nyumbani mwake. Hata ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha. Akamulilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana, wala hukuishika amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaingia kaburini na baba zako. Haleluya. Hapa anaambiwa habari za chakula, nazungumza habari za ikiwa unakula chakula, hata kwenye ndoto ukiwa unakula chakula ni dalili mojawapo ya shambulizi. Na mambo haya nataka nikwambie hivi, hivi vyakula vya kwenye ndoto kuna watu hawashughulikii, na leo ndicho tutakachoshughulikia. Ukiwa unakula chakula, hicho chakula katika ulimwengu wa roho kina kitu kinazaliwa, mauti inaingia. Kwanza ya imani, unaanza kulala usingizi, hata habari za maombi yanaanza kupotea, ni dalili ya mauti. Nataka nikwambie hivi, kinachoweza kukusaidia ni nguvu ya maombi, wala hakuna kitu kingine, ni nguvu ya maombi, kwamba Mungu, nishughulika na hizi ndoto. Lango la ndoto limeshambuliwa na lishwa vyakula kwenye ndoto. Kama nilikula wakati ninakwenda kulala, kwa nini nile tena chakula kwenye ndoto? Hiki ni chakula kilichobeba mauti. Hii mauti inaweza ikawa ni kwangu ama kwa watoto, lakini hii mauti inaweza ikawa ni kwa watumishi wangu ama kwa watu tunao ambatana nao katika hii imani. Mungu, kwa niaba yao au mimi mwenyewe natapika hiki chakula, naozesha na kukiondoa tumboni, katika tumbo langu la kiroho, tumbo langu hili tu la mwili, natapika hiki chakula katika ulimwengu wa roho, na unaiashiria damu ya Yesu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Usiposhughulikia hizi ndoto na dalili ya mauti, mtu yeyote ambaye anaumwa tumbo au sio tumbo au afya tu, utakuta alipitia vyakula vya kwenye ndoto, alikula hivyo vyakula. Na si hivyo vyakula tu vya kwenye ndoto. Alihubiri mtumishi wa Mungu mmoja hapa akasema, mwaka huu umejaa neema, na hii neema na kumejaa mitego, na mitego mingi ipo kwenye chakula. Kama mtu anakumbuka, mtumishi wa Mungu mmoja alihubiri hapa, ninakumbuka. Lakini neno hili linaporudia, nataka nikwambie, vyakula hivi vinavyozungumzwa ni vyakula tu hivi tu vya kawaida. Usishambulie shambulie kila chakula. Kwenye harusi watu wanashambulia, kwenye misiba watu wanashambulia, mahali tu hata mtu anakula chakula hata bila kuombea. Haleluya, hata bila kuombea. Kwa hiyo kitu kinachoweza kukusaidia si kitu kingine, ni maombi. Usiache kuomba. Wanapokusanyika watu kundi hili kuomba, karibia kuomba. Katika maombi Mungu anajifunua na anaachilia damu ya ulinzi mahali popote unapokuwa. Usitegemee fedha wala usitegemee mali, haviokoa hivyo. Kinachookoa ni nguvu ya damu ya Yesu na nguvu ya imani, kama akina Danieli walivyosimama kulinda imani. Usisikilize watu. Danieli, nakuambia mambo matatu ndani ya Danieli. Danieli, jambo la kwanza, alikataa chakula. Alikataa chakula, akasema chakula hiki hakiwezi kunistawisha mtu wangu wa ndani.
Ninachoona dalili zote ni kuua mtu wangu wa ndani. Ninaona kabisa mfalme amekusudia kutulisha hivi vyakula vinakoandaliwa huko. Najua iko madhabahu ambayo wananenea, ambayo inaachilia mabaya. Alikataa chakula Daniel, akasema tupeni chakula cha kawaida, sio cha kutoka kwa mfalme. Alipoendelea Daniel alikataa kuiabudu sanamu. Alipokataa kuiabudu sanamu, ikapigwa mbiu ya kwamba hakuna mtu yeyote ambaye atakayeabudu kitu kingine isipokuwa sanamu ya mfalme. Daniel alikataa. Alifungua madirisha kwenye nyumba yake, akawa anasifu na kuabudu. Biblia inasema mara tatu kwa siku alikuwa akiomba. Haleluya. Kwa hiyo wanapoitisha habari za maombi, asiwepo mtu wa kukurudisha. Madhabahu inayoheshimiwa ndiyo yenye majibu. Madhabahu inayosujudiwa, madhabahu ambayo inatolewa sadaka ndiyo yenye majibu. Haleluya. Kwa hiyo tunaona wakina Daniel wakageuza vitu, vyakula walikataa, sanamu walikataa. Haleluya. Kwa hiyo dalili za mashambulizi hizo, nakwambia dalili za mashambulizi. Matendo ya Mitume 23 mstari wa 12 mpaka wa 14. Kulipopambauka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. Na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40. Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee, wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumuue Paulo. Wewe unaomba maombi legelege, watu wamejifunga, hakuna kula wala kunywa. Kumbuka Paulo haoni waliko wanakojipanga. Paulo hayupo walikojipanga huko ambako wanaapiana viapo, hakuna kula. Kuna watu hawajala wala kunywa ili uingie kwenye madeni. Kuna watu hawajala wala kunywa ili wewe ndoa yako ivurugike. Kuna watu hawajala wala kunywa ili uanguke katika imani unayemtumikia Mungu. Kuna watu hawajala wala kunywa. Paulo, Biblia inasema hawakula wala kunywa. Hawa watu wabaya wameamua kufanya vita na Paulo. Anahubiri Paulo huku na huku, wanafanya vita nyuma ya mlango. Bila shaka walipokuwa wanapatana palikuwa na madhabahu. Haleluya, haleluya. Nataka nikuonyeshe tu vitu kwamba unaweza ukawa unaomba maombi ya kawaida, unapokuambia maombi ya kufunga na kuomba hautaki. Leo kuna meza ya Bwana hautaki. Leo kuna ibada ya kusifu na kuabudu hautaki. Yaani unataka kitu gani? Unataka kitu gani? Haya, nende. Unataka kitu gani? Kwa hiyo mimi nataka nikuoneshe hivi, uone kwamba kumbe katika hili linashambuliwa, kumbe katika shambulizi lolote ziko sadaka zinatolewa. Hawa watu wakawa wamejipanga. Kwa hiyo walipojipanga kumuua Paulo, Biblia inasema wakajipanga, wakaamua kufunga, wakapatana, wakaapiana viapo, wakasema katika kiapo hiki asiwepo mtu wa kula. Watu kama 40 wamepatana nyuma ya mlango ili wewe uangukie kwenye dhambi, ili wewe uangukie kwenye vifungo vyao, ili utiwe gerezani. Kuna mambo mengine unapitia, kumbe kuna watu wamejipanga. Haleluya! Sema waliojipanga, waliojipanga juu ya maisha yangu, waliojipanga juu ya maisha yangu, waliojipanga juu ya maisha yangu, ili kuachilia adhabu, ili kuachilia aibu, na waondoa kwa damu ya Yesu, na waondoa kwa damu ya Yesu, na waondoa kwa damu ya Yesu. Kila kiapo, kila viapo walivyoapa juu ya maisha yangu, kila viapo walivyoapa juu ya afya yangu, na vifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu iliyosimama ili kusikiliza viapo vyao na ivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafuta kila maneno waliotamka juu ya mahali hapa, juu ya maisha yangu, juu ya maisha yetu. Tunafuta maneno yoyote walioapa Yanaanza kujirudia rudia, yanajirudia rudia. Yani unamaliza, mtoto alikuwa na shida hii, amemaliza, anakuja baba, anakuja baba, imeisha, anakuja mama, mama imeisha. Yani hilo ni shambulizi, hilo ni shambulizi sasa linashambulia uchumi wako. Na shambulizi lolote nakwambia kuna madhabahu inayoshughulika. Na kwa nini mashambulizi yanaingia? Umesahau mambo ambayo Biblia imeagiza. Haleluya. Nazungumza na mtu ambaye mashambulizi haya yanampata, na mashambulizi haya huenda ukawa unapitia haya mambo. Nimepitia, ndio maana nakwambia. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ninachokwambia hiki, nakwambia mambo ambayo nimepitia. Linaisha jambo hili, linahamia jambo hili. Haleluya. Linaisha jambo hili, linalikaribisha jambo lingine. Linaisha jambo lingine, linakaribisha jambo lingine. Yaani vitu ni kama vyote vimeliwa. Sasa unaambiwa tuna hiki kimeliwa, na hiki kimeliwa, na hiki kimeliwa, na hiki kimeliwa. Nini? Kesho huko hospitalini na baba. Baba inaisha, kesho huko na mtoto hospitalini. Imeisha huko na kesi mahakamani. Imeisha baba yako anakuomba pesa usiku na mchana, maana ana mambo ambayo kabisa akikuelekeza na wewe yanakugusa. Linaisha kabisa shambani kule unaingia hasara. Linaisha kabisa huku unakuja kudaiwa. Mwaka unaisha, hakuna jambo lilolifanya. Hiyo ni dalili ya kushambuliwa. Yaani mwaka mzima unatumikishwa, nguvu zako zinatumikishwa. Nataka nikwambie hivyo vyote vinafanyika, nyuma yake kuna sahihi zimetiwa ili wewe uangukie katika jambo ambalo shetani nia yake anawinda imani, uangukie pabaya. Haleluya. Hizi mimi nakwambia ni dalili tu. Nimekwambia tunashughulikia madhabahu sumbufu katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Haya mambo yote nimekwambia yana viwango vyake vya maombi. Hauwezi ukaomba maombi ya kawaida unapokutana na mambo kama haya. Lazima ufunge na kuomba saa nyingine, kwa sababu unagundua kabisa hili limenikuta, limeisha, na hili limenikuta, limeisha, na jambo lingine limenikuta. Kwa hiyo kinachotakiwa, usihangaike na waganga, wala usihangaike na usomi, wala usihangaike na kazi ambayo unafikiri labda inaweza ikakuletea pesa ikakuvusha. Wakati mwingine hata kazi inakuwa imekwamishwa, unaikuta barua mezani. Hata ndoa imekwamishwa, unakuta mke amegeukia huku, mume amegeukia huku. Nini? Yuko shetani anayeshughulika, anaishughulikia hiyo ndoa, amepatana na funga na kuomba na sadaka, na anaikumbusha madhabahu yake. Na hasa kwa kuwa madhabahu yako imezidiwa, utatembea katika neno la yule aliye na nguvu ya kuheshimu madhabahu yake. Haijalishi ni madhabahu ya namna gani. Ayubu 1 mstari ule wa 13, Biblia inasema hivi: ilikuwa siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikiria Ayubu. Ona mambo yalivyoongozana, na kumwambia hivi: hao ng'ombe waliokuwa wakilima na punda walikuwa wakilishwa karibu nao, wakilisha karibu nao, mara Waseba wakashambulia, wakawachukua, wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Hajamaliza kusema, huyo alipokuwa kali akinena, mengine yanakuja. Akatokea na mwingine tena na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuwaangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa kali akinena tena, akatokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao, nao wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Hayo huyo alipokuwa kali akinena tena, akatokea na mwingine na kusema, wao na wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia. Hao vijana nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Ndipo Ayubu aliposema, Kusujudia. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie, hebu ona kama ungelikuwa wewe Ayubu yaliyomkuta. Sasa haya mambo yapo, wapo watu wanaishi maisha ya Ayubu leo hii. Ndio nataka nikufunulie hapo ili ujue kama unapitia maisha kama ya Ayubu, unaenda kuomba maombi kama ya chakula. Nataka nikwambie, na uhakika madhabahu hiyo haiwezi kukusikiliza. Kuna wakati madhabahu tu inahitaji utoe sadaka, sadaka tu, lakini katika kutoa sadaka bado watu hawajui jinsi ya kutoa sadaka. Ukitaka kufuatilia watumishi wengi waliofanikiwa, angalia utoaji wao wa sadaka katika habari za kuilisha madhabahu. Angalia jinsi wanavyoheshimu madhabahu. Jinsi mtu anavyotoa sadaka ndivyo anavyoheshimu madhabahu yake. Haleluya! Anaiheshimuje madhabahu? Na madhabahu inaweza ikawa na nguvu kutokana na kwamba inapata heshima, na hiyo inaheshimiwa, na kuheshimiwa kwa madhabahu, madhabahu inawaendea madhabahu ambao wanatakiwa kuwaheshimu, ili ukisha waheshimu basi wanapokwenda kwa Baba kuna vitu vinaonekana ambavyo wewe huwezi kuviona, lazima wepo wa kuienda nini madhabahu. Sasa kuna watu ambao wanazunguka tu, wanazunguka, wameacha mahali ambapo inataka kwenda. Mungu ameweka hapa, kwa mfano mtumishi, naweka tu mtumishi kwamba yuko hapa mtumishi, mchungaji wangu huyu hapa ambaye amesimamishwa hapa, ni Mungu kamleta, kwamba kama kuna tatizo mwambieni yeye, ndiye nitakayemsikiliza. Kama kuna tatizo, yuko mtumishi wa Mungu nimeweka mwinjilisti wenu mkuu ambaye mwambieni huyo, ninasema naye, anayo majibu. Wako watu mitume Mungu ameachilia neema, mwambie iko sauti yangu nazungumza naye. Wako manabii hapa ambao Mungu ameinua, hata kama wamejificha, lakini tunajua Mungu anasemaga nao. Nataka nikwambie hivi, wewe waendee wamebeba neema yako ili upate kuvuka. Nataka nikwambie hivi, wewe huwezi kuelewa hili jambo na kufunulia wewe unayenisikiliza na kunitazama. Kuna watu waliobeba neema ya Mungu, unazunguka kwa sababu una fedha. Fedha zako haziwezi kukusaidia, lakini ni kunyenyekea na kutii na kuwaheshimu, ndipo utakapopata kusikia. Anasema wanaoniheshimu nao nitawaheshimu, na anasema waaminini manabii wangu, ndipo mtakapopata kufanikiwa. Wao wapo tu hapa, yuko mtu Mungu amemuweka ili apate kukuvusha. Haijalishi anatembelea mguu mmoja, haijalishi anatembelea vazi moja, haijalishi hana kitu chochote, lakini Mungu ameweka kitu ndani. Acha kuwasikiliza watu walioandikiwa kwenye Biblia. Wanasema kuna watu wameandikiwa hao, yani njia yao ni kwenda jehanamu, majira yao yalikwisha kutangulia. Sasa kuna watu wanawasikiliza watu ambao majira yao yalishatangulia kanisani, anakwambia usiende kwenye ibada, naye haendi. Kuna mitaa hapa hatuioni kwa sababu wamesikia sauti za watu, na kama unasikia sauti za watu, Biblia inasema nami nitakukataa. Haleluya! Ndio unaponitazama na kunisikiliza, uwe mzee wa kanisa, uwe mchungaji, lakini madam wewe ni mwalimu wa uongo unayepoteza watu, nataka nikwambie jehanamu inakusubiri. Unaponisikiza na kunitazama, wewe uliyesikiliza watu kwamba usiende kwenye ibada, uliyesikiliza watu kwamba usisikilize wachungaji, uliyesikiliza watu kwamba wewe unafanya vitu vya kwako mwenyewe, sio kusikiliza Mungu. Nataka nikwambie hivi, wewe ole wenu ambao mnawapoteza watu, lakini nyinyi hamkupotezwa. Siku ya mwisho inakusubiri. Haleluya, haleluya. Lazima unapoenda madhabahuni uheshimu madhabahu, na kuheshimu madhabahu ujue ndipo utakapopokea majibu. Hawa watu walipokuwa wanaishi maisha tu ya kawaida, waliposikia habari za Ayubu, na Ayubu aliposikia hizo habari, Biblia inasema akabadilika, akanyoa nywele. Hebu elewa, yani mtu anabadilika, najua haya yaliyonikuta sio ya kawaida, sio maombi ya chakula, sio maombi ya nini. Aliponyoa nywele zake, akararua mavazi yake. Aliporarua mavazi yake ni ishara ya kwamba yamenikuta, ili Mungu asikie ombi lako. Mungu akasema naye kwamba Ayubu, Ayubu, haukuja na kitu duniani. Akasikia sauti ya Mungu ndani yake, akasema hawa watu wakiona ninalia na galagala, wakiona nasema vitu vyangu, vitu vyangu. Mungu akasema kwa heshima yangu, mtumishi wa Mungu Ayubu, acha kulia, acha mambo ya dunia, ulikuja mtupu, utaondoka mtupu. Nataka nikwambie wewe mama unayeringa na vitu vyako, ulikuja mtupu, utaondoka mtupu. Wewe baba unayeringa Habari za Yesu aliyekufa akafufuka. Vitu vyote kama ulikuja bila kitu, haukuja na huyo mume, haukuja na hao watoto, haukuja na hayo magari, haukuja na hizo nyumba, haukuja na hiyo elimu, haukuja na hao marafiki. Nataka nikwambie hivi, kuna watu ambao wanapitia mazingira lakini wanafananisha na vitu vya dunia. Yuko Mungu wa mbinguni awezaye yote, aliyekufinyanga na wewe, aliyekutengeneza, anayeweza kutengeneza vitu ambavyo vimeharibika. Kwa hiyo yote ambayo adui amefanya, yoyote ambayo madhabahu imesimama ili kukuharibu, iko nguvu ya damu ya Yesu. Ukipiga magoti yako majibu, ukipiga magoti na kunyenyekea yako majibu kwa Bwana. Haleluya. Madhabahu inaabudiwa. Soma kitabu cha Samueli wa pili mstari wa 22. Uone hao watu walikuwa wakienda kumuuliza Mungu, lakini walienda na kitu gani? Kuna watu wanaenda kumuuliza Mungu, anaenda mikono mitupu, eti ameenda kumuuliza Mungu. Madhabahu inalisha. Ona watu wanavyoilisha madhabahu. Usikie Samueli wa pili 22 mstari ule, Samueli wa pili 22 mstari ule wa 5 mpaka wa 6. No, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza. Hiyo Samueli wa pili nilikuwa nataka kuzungumza habari za mauti ikikuzunguka. Huyu mtumishi wa Mungu Ayubu, mauti ilikuwa imemzunguka. Kwa hiyo ilipomzunguka akamwendea Bwana. Alipomwendea Bwana ndipo akawa anasema mauti na uovu vilinizunguka. Viliponizunguka, lakini sikumwendea mtu mwingine, nilimwendea Bwana. Kwa hiyo unapozungukwa na mauti unataka kumwendea Bwana. Usiwaendee watu, mwendee nani? Bwana. Lakini ukiendelea zaidi ndo naenda pale kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, sorry. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 9 mstari wa 6. Nataka nikwambie unapoenda madhabahuni unataka uende na kitu gani? Samueli wa kwanza 9 mstari ule wa 6 na kuendelea. Anasema naye akamwambia. Nataka nikwambie juu ya madhabahu inatibuliwa na sadaka. Na nyuma ya kitu kinachoendelea kuna madhabahu. Na lolote linaloendelea duniani lina madhabahu. Mfanyabiashara yoyote na madhabahu yake, msomi yoyote na madhabahu yake, mchezaji yoyote na madhabahu yake, mwimbaji yoyote na madhabahu yake, mganga yoyote na madhabahu yake, yoyote mtu anayemwona ni maarufu, mchungaji yoyote, mtume yoyote, nabii yoyote ana madhabahu yake. Kwa hiyo kila mtu unayemwona duniani akizunguka huko ana madhabahu. Na ikiwa hana madhabahu yeye, madhabahu ipo ya mama zake, ipo ya baba zake, ambayo ndio inayo control maisha yake. Na maisha yake ikiwa kama ana nguvu na madhabahu yake itaamua maisha yako. Utakuwa unaishi kama wao. Ndio maana kuna watu walitoka wameokoka huko wakaja mahali fulani wokovu kafa. Nini? Madhabahu ikawameza ya maeneo. Watu walienda mahali walikuwa wanafanya kazi tu vizuri, walipoingia mahali wakamezwa. Kwa hiyo jihadhari sana kumezwa kwa sababu ya madhaifu haya. Nimekuambia dalili za watu. Haleluya. Kwa hiyo anakuambia hivi, naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweze kutuambia habari ya safari yetu tunayoiendea. Sikia, yaani kila mahali pana mtu muonaji yupo. Hata humu kanisa hili la Yeriko wako watu waonaji humu ndani, na wako watu ambao wanamkaribia Bwana humu ndani, na wako watu ambao tunajua wako mbali na Mungu, lakini wameingia mguu mmoja mwingine huko nje, wapo. Sasa kuna watu wameambatana na hao watu tu, anajua kabisa huyu amejikatia tamaa, yaani huyu hatuendi naye mbinguni, hana mpango, na anakubadilisha na unabadilika. Wewe unayebadilika hapo ulipo unaponitazama, nataka nikwambie, tazama watu ambao kabisa wameshuhudiwa na Mungu, wanaoweza kukuhamisha hatua nyingine kwenda hatua nyingine kiroho, hatua nyingine kwenda hatua nyingine kiimani, hatua nyingine kwenda hatua nyingine kumkaribia Mungu. Wakimbieni hao watu wanaosababisha kukuvuruga, kukufanya wewe usiwe na Mungu. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, hata wakasema atatuonyesha safari yetu. Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake. Kumbuka Sauli alikuwa ni mtu mkubwa. Ndipo Sauli akamwambia Wake. Lakini angalia, kama tukienda tumpelekee mtu huyu kitu gani? Anajua kuilisha madhabahu, kwamba huyu mtu anamsogelea Bwana, anailisha madhabahu. Hivi huyu mtu ninapoenda ili atibuliwe ndani, nimpelekee kitu gani? Nishike nini mkononi? Madhabahu inakula, madhabahu inalishwa, ndiyo inayotibua vitu. Ndio maana tukienda kwa mganga, waganga wanasema inataka utoe kuku ili tuwaambie mababu waseme, tusikie wanasema kitu gani. Yaani tuiambie mizimu iamke, tunaiamsha mizimu na sadaka kwa mganga wa kienyeji. Kwa hiyo madhabahu yako unailishaje? Tazama huyu mtumishi wa Mungu anasema hivi, tumpelekee kitu gani? Maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu. Tuna nini sisi? Yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha, nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo, atuambie njia yetu. Sio kwamba ananunua, anailisha madhabahu, anajua jinsi ya kuilisha nini madhabahu. Kwa hiyo mtu anayeilisha madhabahu, ujue majibu yake yako karibu. Kuna watu ambao wanailisha madhabahu kwa maombi yao, yaani anajitaabisha, anailisha madhabahu, anajitaabisha ili akienda kuhubiri watu wasikie, ili akienda kusema Bwana wasikilize watu wa Yeriko, ili Mungu apate kusikia. Watu wanafunga na kuomba kwa ajili ya wewe uvuke, ya mataifa watu huko wasishambulie, ili watu wanaokuvizia na mitego, mitego isikukabili. Nini? Yuko kuilisha madhabahu kwa muda wake, duka lake amefunga vitu, watu wanaulizia, wanasema viko humu ndani, lakini wakati huo yuko mtu anateketeza vitu huko, ni madhabahu inafanya inalishwa. Kwa hiyo madhabahu inalishwa. Haleluya, haleluya. Ninazungumza habari za kwamba kama uko mahali unaendelea na jambo fulani, hilo hilo ndilo ambalo madhabahu ya mahali hapo imeamua ufanye. Yaani popote unapokuwa, maisha unayoishi, mahali hapo pana madhabahu. Madhabahu hiyo ndiyo inayoamua maisha hayo. Ikiwa unapita kwenye mateso, jua iko madhabahu imekuzidi. Ikiwa unaishi mahali ambapo unaona kabisa migongano imezidi na wewe umekubaliana na ile migongano, madhabahu hiyo inayoamuru hayo mapepo ndiyo iliyochukua nafasi ya kukaa juu. Ujue waiendeayo ile madhabahu wana nguvu kuliko wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kutokana na muda wetu, naomba tusimame. Kuanzia leo anza kuambia chakula chochote unachokula. Biblia inasema hawa wana wa hawa, kuna watu ambao ukitoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili 4 mstari ule wa 40 wa 38 mpaka wa 41 utakuta kuna watu ambao walikuwa wamepika chakula kilikuwa na sumu, lakini walipokuta chakula kile kina sumu, wakagundua kwenye sufuria kuna chakula chenye sumu. Wakamwambia mtumishi wa Mungu, akasema, mtumishi, mtumishi, mauti kwenye chakula. Wao walijua atasema chukueni mumwage. Akasema hapana, leteni unga. Akautia, akaomba kwa jina la Mungu Baba, chakula kikatakasika. Hebu tamka mbele za Bwana, sema kila mitego, kila mitego walionitegea katika ulimwengu wa roho, kwenye vyakula, kila chakula nilicholishwa kwenye ndoto, ninakitapika, ninakitapika, ninakitapika. Kila chakula kilichotia unajisi, kilicholeta mauti, kilicholeta magonjwa kwenye ndoto, katika ulimwengu wa roho, ninakitapika, ninakitapika, ninatapisha watoto wangu, familia yangu, wazazi wangu, ndugu zangu, chakula chochote kilicho na mauti, mauti ya kiroho, mauti ya mwili, mauti yoyote kwenye chakula nilichokula kwenye ndoto, mauti yoyote iliyo kwenye chakula, chakula cha ndotoni, chakula cha mwilini, mitego yoyote, sumu zozote, ninaziondoa, ninaziondoa kwenye tumbo langu, ninaziondoa sumu zozote kwenye tumbo langu zilizoachiliwa na magonjwa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mauti yoyote, mauti yoyote inayonizunguka, inayonizunguka, kamba za mauti Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, magonjwa yoyote, magonjwa yoyote, mabaya yoyote, aibu yoyote iliyoachiliwa kwenye vyakula, kwenye vyakula iliyoachiliwa ili kuniondoa, ili kuniondoa kwenye uwepo wa Mungu, ninaiondoa kwa damu ya Yesu. Mahali popote niliposhiriki chakula chochote kilichobeba mauti katika ulimwengu wa roho, ikiwa ni kwenye maharusi, ikiwa ni msibani, ikiwa ni nyumbani, ikiwa ni hotelini, meza yoyote iliyoruhusu, iliyoachilia magonjwa yoyote, kwa jina la Yesu ninaiondoa, ninaiondoa, ninaondoa vyakula vyovyote kwenye mwili wangu, sumu zozote kwenye mwili wangu, kwa watoto wangu, kwenye nyumba yangu, kwenye familia yangu, kwa wajukuu zangu, kwa mama zangu, kwa baba zangu, naondoa hiyo mauti, naondoa hiyo mauti kwa wachungaji wangu, naondoa hiyo mauti, mauti yoyote inayotangatanga, inayotangatanga ili kutuharibu, ili kutuvamia, tunaiondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Madhabahu yoyote, madhabahu yoyote iliyosemeshwa ili kuachilia mabaya, tunaiondoa, tunaiondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mabaya yoyote, maneno yoyote yaliyotamkwa kwenye hizo madhabahu, walionenea kwenye hivyo vyakula, tunayafuta, tunayafuta, tunayafuta. Mwaka huu, mwaka huu, chakula chochote tutakachokutana nacho kilichobeba mauti, tunaondoa roho ya mauti kwenye vyakula, roho ya mauti huko barabarani, kwenye misiba, roho ya mauti, roho ya mauti iliyoachiliwa ili kutumeza, tunaiondoa, haina mamlaka kwa jina la Yesu. Iliyotolewa sadaka ili kuniangamiza maishani mwangu, ninalipa damu, ninalipa damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ili kuzifuta, ili kuzifuta, ili kuzifuta sadaka zao walizotoa kwa miungu yao. Tunawafuta, tunawafuta mawakala wowote, wafanyakazi wowote, madhabahu zao, wafanyakazi wowote, maajenti wowote, mawakala wowote wanaoshughulika ili kutuangamiza, ili kutuangusha, ili kuturudisha nyuma katika ulimwengu wa roho, tunawafuta na majina yao, tunawafuta ulimwengu wao, tunawafuta na madhabahu zao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Walipotamka wakatutaja na majina yetu kwa maneno yao, tunafuta maneno waliotamka, tunafuta, tunayakomboa majina yetu na familia zetu na madhabahu zetu na kanisa letu na wachungaji wetu, tunakomboa kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Hebu sema mwenyewe kwa kinywa chako, Mungu aliye hai, nafuta yote ambayo adui ametamka juu ya maisha yangu. Futa yote ambayo adui ameachilia, ambayo yanapokezana, magonjwa yanayopokezana, mabaya yanayopokezana, hasara zinazopokezana, madeni yanayopokezana, hatari zinazopokezana, ajali walizokuandalia, achilia kila mabaya ambayo umeyaachilia katika ulimwengu wa roho, tunayafuta kwa damu ya Yesu. Futa, futa, futa ajali, futa ajali, futa ajali, futa ajali, futa makaburi, futa makaburi, futa majeneza, futa majeneza, futa, futa gharika ya kila namna, maneno waliokutamkia tunafuta, tunafuta. Wametamka mabaya ili ushindwe, wamekutamkia mabaya, tamka kushinda, tamka ushindi. Wamekutamkia roho za kushindwa, tunatamka ushindi kwa jina la Yesu. Mapepo toweka, majini toweka, mikosi.
Toweka, balaa toweka, aibu toweka, magonjwa toweka. Mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, maisha yako, maisha yako, achilia damu, achilia damu, futa, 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 ondoa mitego ya mauti kwenye vyakula, ondoa mitego kwa watoto wako, ondoa mitego kwa watoto wako walioko mbali, ondoa mitego kwenye familia yako, hizo mauti kwenye tumbo lako la kiroho, kwa mume wako, kwa watoto wako, kwa watoto wako, kwa wazazi wako, kwa wachungaji wako, kwa watumishi wako, kwa wainjilisti. Ondoa mitego, ondoa mitego, ondoa mitego kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana wa majeshi, asante kutuweka huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Mwamba wa uzima, asante kwa kutunasua kwenye hiyo mitego katika jina la Yesu Kristo. Watu wote tuseme amen, amen. Mupe Yesu utukufu, mshangilie Bwana aliyejibu maombi. Sema asante Yesu kwa kujibu maombi, asante Yesu kwa kujibu.